Mnayaelewa vyema. Nalotaka kusisitiza hapa kwamba katika hati za utambulisho mtakayopewa kuna kipengee pale ambazo nitakuwa nimezisaini, kimeandikwa kwamba aidha kwa Mheshimiwa Rais mwenzangu au mfalme, kwa wale wanaokwenda kwa nchi zenye wafalme, kwamba nakuletea mtu huyu kuiwakilisha Tanzania katika nafasi hiyo, na huyu atatekeleza kazi za nchi yangu hapo kwako kwa niaba ya taifa letu. Kwa hilo ni jukumu kubwa. Unapokwenda popote ujue umeibeba Tanzania mgongoni kwako. Mambo yote ya Tanzania yanayotokea pale ni juu yako. Kwa hiyo nawaombeni sana muende mkiwa mnalifahamu hilo na mnalizingatia hilo. Katika maeneo mnayokwenda, maeneo mengine kuna masuala ya kikanda, kwa hiyo inabidi yote pamoja mnaiwakilisha Tanzania kwenye masuala ya kikanda, lakini pia masuala ya kimataifa yakiwemo ya ndani ya nchi. Na mambo mtakayoyafanya kule au maneno mtakayoyasema kule, huo ndio msimamo wa rais na huo ndio msimamo wa taifa letu. Ukifanya kinyume, hayo ni yako, au matendo yako yatalifaidisha taifa letu au yatalifedhehesha taifa letu. Kwa hiyo naomba muende mkiwa vizuri. Wenyewe huko mnasema hiyo ndio first line of defense, kwamba wewe ndio unakinga kifua kwa nchi yako, kwa taifa lako. Kwa hiyo muende mkiwa mnatambua hayo. Lakini niseme mchakato wa uteuzi wenu umepitia mchujo mkali, panga pangua nyingi. Yote haya yalifanyika kuhakikisha teuzi hizi zinazingatia mabadiliko ya hali halisi yanayotokea duniani sasa hivi, mabadiliko ya siasa za dunia na mawanda mapya ya ushirikiano, current geopolitics and emerging dynamics, kama mnavyozisikia duniani. Sasa Tanzania hatuwezi kufanya kazi peke yetu, tunahitaji wenzetu na sisi tunahitajika kwa wenzetu, na ndio maana tunakwenda katika nchi hizo kuwakilisha taifa letu kwao. Sasa tunahitajika ili ushirikiano na utangamano uwe mzuri baina yetu na nchi zingine, na kwa maana hiyo hatuna budi mahitaji yetu na mahitaji ya wenzetu kulingana na mwelekeo, kuzingatia mahitaji yetu na ya wenzetu kulingana na mwelekeo uliopo duniani, kisiasa, kiuchumi, kijamii, kiulinzi na kiusalama. Mahitaji yetu na siasa za kikanda ulimwenguni ndio zinazoamua mwelekeo wa diplomasia yetu. Bila kuzingatia haya, ni sawa na kuwa na chama cha siasa kisichokuwa na dira wala ajenda zake, bali kinaendeshwa na matukio. Kuna tukio limetokea ndio linadakwa hilo hilo, ndio siasa yao hiyo. Sasa sisi kama mabalozi hatuendi hivyo. Tunakwenda tukiwa tunajua mwelekeo wetu kama Tanzania ni kitu gani. Ndugu zangu, katika miaka hivi karibuni kumetokea mahitaji mapya ndani ya dunia. Baadhi ya mahitaji hayo ni kama mabadiliko ya tabia nchi, mapinduzi ya nne ya viwanda, matumizi ya akili bandia, artificial intelligence, uchumi wa buluu, ni terminology iliyojinyanyua miaka hii, umuhimu wa madini ya kimkakati, strategic minerals, utalii endelevu, mahitaji ya diaspora, kuongezeka kwa mahitaji ya uwajibikaji na democracy and governance, pamoja na masuala ya haki za binadamu na kuibuka kwa makundi maalum. Mahitaji yote haya yanaibua fursa na changamoto kwa nchi yoyote ile, sio tu Tanzania. Kwenye mahitaji haya kuna fursa ambazo tunaweza kuzitumia, lakini kuna changamoto, kuna mengine ambayo hatuwezi kama taifa, kama Tanzania, kwa mila na desturi yetu hatuwezi kuyashughulikia. Kwa hiyo muende mkiwa mnazijua hayo. Kwa ni vyema wizara ikaainisha, waziri, majukumu, wajibu na stahili za kila balozi ili kulinda maslahi yetu kwenye maeneo katu nani mheshimiwa, Kwenye maeneo hayo niliyoyataja, iwe fursa au kukabiliana na changamoto zilizopo. Ni lazima tukubali, sio kila balozi zina fursa za kupata mitaji, mikopo ya bei nafuu, biashara na uwekezaji. Kuna balozi zingine wajibu wao mkubwa ni kutetea msimamo wa nchi yetu tu basi. Kwengine kuna mafursa chungu mzima ya kiuchumi, ya kijamii, ya kisiasa, lakini kwengine tunakwenda kuisimamia Tanzania tu, ndio ile nilosema first line of defense, kuikingia kifua Tanzania. Hivyo nisisitize kuwa mafunzo mtakayowaandalia kabla ya kwenda kituoni, mmesema mtawapa mafunzo hapa, hakikisheni sio mafunzo ya jumla jumla, yani one size fits all, kwa sababu hawa wanakwenda vituo tofauti vyenye mila tofauti. Nadhani kuna watakao kwenda nchi za Kiarabu hapa, na wale wote sijui Muhammad, Hasani, Hamisi, nani, hawa ndio wanakwenda nchi za Kiarabu. Wengine wanakwenda nchi mbalimbali nyingine. Kwa mahitaji yao sio sawa, siasa haziko sawa. Sa mafunzo mnayowapa yale ya jumla jumla, we balozi kazi yako hiyo, Jaribuni kuweka vitu angalau. Lakini bahati nzuri kwamba hawa hawakutoka hewani. Nimewatoa huko huko walikokuwa, nimewapandisha tu wengine, lakini wengine walikuwa kwenye madeski yanayoshughulikia maeneo hayo wanayokwenda. Kwa hiyo kwa in a nutshell mnayajua yaliyopo, lakini tu ni kukumbushana. Sote tunafahamu kwamba miaka 1960 na 70 nchi yetu na nchi za bara la Asia zilikuwa na uchumi unaolingana. Hapa sasa tunazungumzia diplomasia ya uchumi, lakini over time wenzetu wametupita tena sana sana sana. Mfano mdogo tuchukulie Thailand, ambapo kwa miaka hiyo Thailand ilikuwa na GDP per capita ya dola 166 na Tanzania tulikuwa 165. Leo Thailand wako 7495 dola na sisi tuko 1227. Kwa hiyo wao wanaokwenda upande huo, mtuambie wenzetu wamefanya uchawi gani kwenda haraka hivyo, na sisi tunakosa nini? Tunakosa nini? Mentality au vitu gani? Tuna resource hatuzitumii au kitu gani? Mtuambie, mtupe wenzetu wamefanya nini na sisi tufanye nini. Ila niseme ni wazi kuwa wenzetu wamepiga hatua kubwa mno, na ukiangalia kwenye baadhi ya rasilimali kama vile madini, ardhi au ardhi yenye rutuba na ukanda wa bahari na maziwa, sisi tumewazidi nchi hizo, lakini bado wametushinda kwenye ukuaji wa uchumi. Sisi bado tunalegalega huko nyuma. Tatizo letu ni nini? Diplomasia ya uchumi ifanye kazi hapa, mtushauri. Na niseme kwamba hatuna budi kujiuliza tuliachwa wapi na sasa tufanye nini ili tuweze kusonga mbele kwa kasi kubwa. Hilo ni jukumu lenu nyie wanadiplomasia na wawakilishi wetu mlioko nje kufanya tathmini ya kina na kutoa ushauri na mapendekezo ili nchi yetu nayo iweze kupiga hatua kubwa kiuchumi na kuboresha hali ya wananchi wetu. Hatuwezi tu kwenda tukawa mashahidi siku zote na kusifia nchi za wenzetu. Ripoti zinazokuja huku, nchi hii imekuwa, uchumi umekuwa kiasi hiki, sijui per capita hiyo, wanafunzi wanasoma bure mpaka hivi, lakini huna suggestions kutokana na hayo uliyoyaona. Je, kwako tufanye nini? Hakuna. Ndugu zangu, mwezi Novemba mwaka jana nilikutana na mabalozi kule Zanzibar na tulizungumza. Sasa tulizungumza mengi kule Zanzibar, nadhani tukapeana majukumu au tulitoka na maazimio, lakini mpaka leo sijaona ripoti yoyote inayosema utekelezaji wa maazimio au plani za mabalozi wale tulokutana kule, kwamba kila balozi amekwenda amejipangaje na mpango wake mkaa waziri na mpango wake ukoje. Sasa Katika nchi nyingine mabalozi wetu, sijui niseme hawajui wanachokifanya, wapo tu, wapo tu. Nilishakutana na rais mwenzangu akanambia ndani ya nchi za Kiafrika, ndani ya SADC, akaniambia nibadilishie balozi uliyeniletea, hata kazini haendi, mikutano hashiriki, yupo yupo tu, hatuelewi, Tanzania hatujawazoea hivyo. Sasa labda ubadilishe. Nikamwambia nimekusikia. Lakini mabalozi wengine unawaona pale ambapo ujumbe wa Tanzania umekwenda kwenye nchi hiyo, anapokea wageni, anawasindikiza, anapanga ratiba, unawaona. Au unamuona siku za sherehe za kitaifa za nchi hiyo anakwenda kuiwakilisha nchi yake. Lakini mengine hakuna. Hakuna useful information, hakuna la maana linalotoka huko. Au labda Watanzania wafanye ukorofi wakamatwe huko, ndio utaona ripoti ya balozi. Lakini kwa kawaida huoni kinachokuja useful kutoka kwenye maeneo haya. Sasa inawezekana pia labda na aina ya mabalozi tunaopeleka inawezekana. Na kama mnakumbuka karibuni hivi nilitengeneza kamati ipitie wizara hii iniletee kasoro zilizopo, mazuri yaliyopo, wapi turekebishe, nini kifanyike vipi, ugawaji wa mabalozi, mambo mengi. Nimewapa terms nyingi of reference. Nimepokea draft ya kwanza, nimewarudishia hiki na hiki na hiki hakimo, wanaendelea kufanyia kazi, na nadhani hiyo ripoti itakapokuja basi tunaweza tukapata mambo ambayo turekebishe wizara yetu ili isimame vyema tuweze kwenda. Lakini nilikuwa nazungumzia ufanyaji kazi wa mabalozi. Kuna MOU tunasaini na nchi mbalimbali nyingi tu. Ukipitia kwenye list ya ma MOU na mikataba tuliosaini na nchi nyingi tu, lakini nyingi baada ya kusainiwa ziko kwenye shelf, hatujui status zake, utekelezaji unaendaje, hakuna, ziko tu. Lakini atakapokuja mtu kutoka hiyo nchi, mwaka fulani tulisaini MOU lakini ilifikia hapa, bado hapa hatujafanya hapa, lakini miaka imepita MOU haijafanywa kazi. Kwa hizo nazo mnakokwenda huko angalieni, tumesaini nao vitu gani, vimefikia hatua gani, ili mkienda muwe mna kitu cha kusema. Kawaida mnapokwenda kupeleka zile hati za utambulisho, ukikaa na rais au mfalme wa nchi ile, mnazungumza mawili matatu ambayo aidha yametekelezwa, yako njiani, yako nusu, basi muwe mnajua kilichopo kule ni kitu gani katika eneo lako. Huendi tu hivi kibubububu, ukifika hati zangu hizi hapa, mimi ndio balozi, basi unakwenda kukaa kitako. Hapana, hatukupelekei hilo. Kuna tume za ushirikiano wa pamoja, Joint Permanent Commissions, ambazo nyingine huwa tunakaa na waziri, anambia tume hii mlikutana lini? Anasema tume hii nadhani tulikutana 2017 mpaka leo bado. Mpaka leo hatujakutana tena. Tatizo nini? Hakuna la maana, hakuna tatizo la maana. Wengine toka tulivyoingia nao ushirikiano, kama kumefanywa mkutano mmoja, mpaka leo hakuna. Sasa tume ile niliitaka, ile niliyoiunda, watuambie balozi ambazo bado zina maana mpaka leo na balozi ambazo kwa ushirikiano wetu hatuna haja kupoteza pesa kupeleka watu huko, au za kupandisha hadhi au za kushusha hadhi yao. Kwa hiyo hilo nalo mnamokwenda huko mkaangalie. Kwa ujumla niseme, nendeni kafanyeni kazi kwa matokeo, msisubiri matukio. Tukio limetokea ndo hapo unadaka, ndio sasa umepata kazi ya kufanya, kama vile vyama nilivyovisema. Nenda katengeneze mpango kazi, nenda kafanye kazi na tuone outcome ya hiyo kazi unayoifanya kule. Vinginevyo hatuna sisi resources za kumpa mtu akakae tuko na familia yake ana enjoy tu huko, hatujui anafanya nini, hakuna feedback, wapo tu huko nje. Tunataka tuone feedback zinakuja, pesa yetu ilipe na kinachotokea kule.
Na hapa sasa, Waziri Mkuu, tukirudi nyuma kwenye yale matokeo na result za kuonekana, juzi tukiwa tunafungua tunazindua 5G, nikupa maelekezo kuhakikisha kila wizara inafungiwa mtandao, inafungiwa mtandao ili kazi zifanyike vizuri. Na kwa maana hiyo hapa nirudie hayo maelekezo kwamba sasa Wizara ya Mambo ya Nje iwe na dashboard inayoonyesha yote yale niliyoyasema hapa, MOU tulizoingia, mikataba tuliyosaini, utekelezaji, hatukutekeleza kwa nini. Dashboard kabisa, kila mtu awe anaisoma. Wewe uwe na password, mimi niwe na password niingie, CS awe na password aingie, makamu wa rais hivyo hivyo, tuweze kusoma kilichopo huko kinachotokea. Vinginevyo tutakuwa tunafanya kazi kibubububu hapa, hamna feedback, lakini mambo yanakwenda, fedha inatumika, hakuna kinachotokea. Kwa hiyo niwaombe sana mkabadilike. Lakini jengine, hata hii ambayo imewekwa sasa hivi, juzi nilitoa mfano wa kufanya kazi, inakuja email inatengenezwa kwanza iwe karatasi, karatasi tuwe kwenye folder, iende kwa katibu mkuu, aipitie, aishushe kwa deski linalohusika, aifanyie kazi, aipeleke kwa ofisa anayehusika, mpaka ikitoka hapo ni wiki au wiki moja na nusu. Kumbe email ile ile mngeweza kupasiana, mkaifanyia kazi, mkija mkigeuza karatasi ikae record kwenye hard copy, hatua ilishachukuliwa. Lakini inageuzwa kwanza karatasi izunguke izunguke, desk officer, officer wa nini, tunapoteza muda. Na ndio maana mambo yakija kwangu yalishachelewa. Kama kuna deadline inaingia leo ofisini kwangu 2 days ni deadline. Kwa mnatupa sasa kwenda mabio, kama ni kupokea mgeni au kama ni nini, tunakwenda mabio. Kwa niombe sana, tumieni hii mitandao katika ufanyaji kazi. Kama tatizo ni ujuzi, wasomesheni. Tafuteni walimu wasome hapo hapo ofisini kwao. Kuanzia saa fulani mpaka saa fulani tunafundishana kutumia hayo mambo. Tufanye. Ndugu zangu, mabalozi mnaokwenda na walioko. Kuna mabalozi ambao anakaa kwenye nchi moja lakini anaiwakilisha Tanzania kwenye nchi kadhaa. Sasa unakuta balozi huu hata ile nchi anayokaa hajaleta hata taarifa hiyo, au hakuna la maana lililotokea baina ya Tanzania na ile nchi aliyopo, lakini bizi anazunguka kwenda kupeleka utambulisho kwenye maeneo mengine ya uwakilishi, wakati pale alipo hajafanya kitu. Sasa unaenda kuchokonoa ya huko, pale ulipo hujafanya jambo. Si vibaya, lakini we kule unakokwenda chokonoa umeiona fursa ambayo Tanzania wanaweza wakaitumia. Kimbilia haraka, peleka vitambulisho vyako wakutambue, ufanye kazi. Lakini kama hakuna kitu na pale ulipo hujafanya kitu, bado unazunguka kuchu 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 kuchu, bado sijapangiwa huku, sijapeleka vitambulisho. Hata ukipeleka, productivity iko wapi? Tunataka tuone outcome, sio tu kutambulika kwamba uko hapo. Outcome ya kule uliko ni kitu gani? Jambo jingine, geographical representation ambayo okay, kamati wameizungumza, lakini na kama nilivyosema hapa, tujipange sasa kutokana na mabadiliko ya ulimwenguni yanayotokea, siasa za ukanda, mapinduzi ya viwanda, mambo mengine mambo mengine. Tanzania tuna fit in vizuri wapi? Wapi kuna nini tutakipata vizuri, wapi hakuna nini. Kwa hiyo tupeleke watu na hata tunapopeleka mabalozi uwezo wao kwenye hayo maeneo tunayowapeleka. Kwa mfano, Hamis Musa alikuwa Ufaransa akiwakilisha UNESCO, Tanzania kwenye UNESCO. Lakini ilivyotokea haya mapengo nikasema hapana. Huyu alikuwa katibu mkuu fedha na amefanya vizuri sana kwa mambo ya mikopo, mambo sijui ya nini ya nini, anayajua vizuri. China ni best ally wa kwetu, tunakopa sana huko, tunafanyaje huko sana, kazi nyingi tunafanya nao huko, uwekezaji nini.
Nimemchomoa Ufaransa nampeleka China, nikijua kwamba kule anakwenda kuwa very very useful, na hilo ndilo ninalokupelekea. Kwa hiyo tunajipanga kwa aina hiyo. Tuseme huyu wa Aweso, yeye kakulia huko kwa Waarabu huko, nikasema dhali kakulia huko, namtoa huko nampeleka huko huko. Na wengine Jakano alikuwa South Korea, nimekupeleka wapi sasa hivi? Bujumbura. Haya, utaleta ujuzi wa South Korea kwenda Bujumbura. Kwa hiyo ni hivyo, unajaribu kuona, karibuni tukaeni, unajaribu kuona wapi atakuwa nani atakuwa useful wapi, ndio unawapeleka. Wazoefu akina Naimi wanakwenda huko Vienna, sijui kutuwakilisha kwenye mataifa, lakini ameshafanya kazi kubwa kwenye vituo vikubwa, sina wasiwasi anakwenda kufanya kitu gani. Naibu Katibu Mkuu Fatma, nikasema ngoja aende kwa Wamangaenzio huko Omani, akatuwakilisha huko Omani, lugha yake na wale inasema sawa sawa. Kwa hiyo anaacha unaibu katibu mkuu anakwenda Omani. Hupeleki tu mtu kwa sababu unapeleka kuwe na balozi. Unapeleka mtu ambaye atakwenda kuwakilisha vizuri. Kwa hiyo hivyo ndo tunavyokwenda sasa, geographical representation, nani anakwenda wapi kwa madhumuni yapi. Hivyo. Aha. Sasa niseme tu kwamba katika kutekeleza majukumu yetu ya serikali tunaongozwa na miongozo kadhaa. Kwanza, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na uhakika baadhi yenu mabalozi hamuijui ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pili, tunaongozwa na dira yetu 2025 ambayo inamalizika 25, tunaanza kuandika nyingine. Tunaongozwa na mipango yetu ya miaka mitano mitano ambao sasa tuko kwenye mpango wa tatu wa miaka mitano. Lakini tunaongozwa na protocol za kikanda pia, Agenda 2063 ya Afrika tunayoitaka, lakini pia ile ya SDGs. Jipya lililojitokeza Tanzania ni 4Rs, zile filosofi ambayo nimekuja nayo. Hii bado tunaiandika, kwa siwezi kuwalaumu na hii. Hii tutaiandika, tukimaliza kuiandika tutaisambaza kote kwenye balozi zetu ili na nyie muweze kuifanyia kazi. Lakini kuna mambo mengi ambayo mnapokwenda huko, hii ndiyo miongozo yetu. Sasa niwaombe sana isomeni. Kama nilivyosema, mkifika kule muwe mmejitayarisha. Sio mnafika pale unapeleka hati, unaulizwa swali linalohusiana na mipango yetu ya uwekezaji, unasema I'm not sure Excellency, but I'll check with the capital. Nenda kule ukiwa tayari. Kwenye uwekezaji tunasemaje? Kama nilivyosema, dunia inabadilika. Kuna swala la madini ya kimkakati. Tanzania tuna nini? Kaa na sekta husika ikupe hizo information. Tanzania tuna nini? Je, bado tunayo ma deposit ya nickel ambayo watu wanaoyataka wanaweza kuja? Uranium tunayo ngapi? Tuna ma deposit mangapi? Je, yako ambayo yako free? Je, hivyo ili unapokwenda kuuza, unapoiuza Tanzania, huwe una taarifa mkononi ambazo zinakupa uwezo wa kuiuza nchi yako. Kwa hiyo mipango yetu hii pitieni, muielewe, ili mkenda muwe mabalozi wazuri mnayowakilisha kweli kweli nchi yenu, na sio tu mko hapo kwa sababu mmepelekwa muweko hapo. Kwa hiyo niombe sana, pitieni hayo. Lakini katika kuimarisha utendaji serikalini, kama nilivyosema, nilishaunda wizara. Kwa hiyo kuna wizara muhimu ambazo zimejitokeza hivi karibuni na zenyewe mnapaswa kuwa karibu nazo. Wizara ya Fedha for sure mnapaswa kuwa karibu nayo, sababu tunazunguka huko kutafuta nani tunaweza kufanya naye kazi kwenye mikopo, kwenye nini, kwenye ubadilishaji wa bonds na nini hayo. Lakini wizara mpya, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, huko kuna taasisi tatu muhimu sana. Kuna Tume ya Mipango, kuna ile kitengo cha uwekezaji TIC, lakini pia kuna msajili wetu wa hazina yuko pale anayejua hazina yetu Tanzania.
Kaeni nao badala ya kupita kuaga kwangu, kwa waziri mkuu, kwa makamu wa rais, kwa rais wa Zanzibar, piteni humo kwenye sekta, muwe na material, mjue mna. Sisi tutawaambia haya haya, kafanyeni kazi vizuri, nendeni mshirikiane, kaiwakilishe Tanzania vizuri, uwe na tabia nzuri. Mimi nitakwambia hilo, waziri mkuu atakwambia hilo, nani atakwambia hilo. Piteni kwenye sekta, mjue mnabeba vitu gani mnakwenda navyo kule, ili muwe na bodi ya utalii kwa mfano. Ni sehemu nyingine ambayo mnaweza pia kukaa nao mkajua mipango yao kwenye utalii, kama si bodi basi wizara. Kama nilivyosema kwamba hizo wizara mbaki nazo, muende mzipitie, halafu muone mnafanya nini. Lakini kuna mambo muhimu ya kuyaelewa pia. Kuna mikataba ambayo kila nchi tunapokwenda kuzungumza nao mambo ya uwekezaji huwa wanauliza. Kwa mfano masuala ya double taxation wanauliza yakoje. Nchi nyingi miaka kama 12 tulisita kabisa kujadili double taxation. Kwa woga tu unawauliza watu, Kenya wana double taxation, wamesaini na nchi nyingi, wamekosa nini? Uganda wamesaini, wamekosa nini? Sisi tukisaini tutakosa nini? Uoga tu, ile tabia yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo mjue double taxation na nchi unayokwenda ikoje. Protection of investment kwa wale ambao mnakwenda kwenye manchi makubwa yanataka kuwekeza, hasa nchi hizo huko upande wa UAE na manchi mengine ya Kiarabu, lakini Ulaya, Korea kwa mfano, mjue terms zetu kwenye uwekezaji zikoje. Sio unaulizwa pale unasema ngoja nicheki nyumbani. Hakikisheni mnaondoka mkiwa mmekamilika na mkiwa tayari kuanza kazi. Ndugu zangu, itakumbukwa kwamba katika kuleta ufanisi zaidi kwenye wizara yetu ya mambo ya nje, hii nilishasema habari ya kamati na tunasubiri ripoti ya pili. Kwa hiyo mnawezekana kabisa leo mmepangwa vituo mlivyopangwa, lakini baada ya kupata ripoti ya kamati mkageuzwa tena. Kwa hiyo nenda jiaminishe kwamba mimi nimewekwa hapa, naanza kazi kikweli kweli. Lakini hii inawa notify kwamba inawezekana kabisa baada ya ripoti ya kamati tukabadilisha tena, lakini hatulitegemei sana, lakini linaweza likatokea. Mwisho kabisa ndugu zangu, nishukuru kwanza na washukuru mabalozi ambao wamemaliza kazi katika vituo vyao na wanarudi nyumbani. Kwa bahati nzuri sidhani kama kuna balozi tumemkatisha. Wote wamemaliza muda wao, wamerudi nyumbani. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kazi walioifanya kuiwakilisha nchi yetu, lakini kwa mara nyingine niwapongeze mlioteuliwa. Nirudie tu lile ombi langu kwamba mnakwenda kuliwakilisha taifa la Tanzania, sio Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, taifa la Tanzania. Kwa hiyo muende mkiwa mnajua hivyo. Balozi Mwaisaka, tumekupanga Rwanda. Binge jeshi, tunajua Rwanda utafanya vizuri sana. Balozi Simuli, sijakupa kituo na kazi nawe hapa ndani ya kituo tutajuana baadaye. Kwa hiyo kwanza tutafanya kazi nawe hapa ndani, alafu ya kituo tutajua baadaye. Kwa hiyo wote kwa pamoja niwatakie kazi njema na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa shughuli yetu, lakini.